Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anatazamiwa kuzuru Uganda katika ziara yake barani Afrika. Linda Nabusayi, katibu mkuu wa vyombo vya habari wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, alisema kwenye mtandao wa Twitter siku ya Ijumaa kuwa Lavrov atakuwa Uganda kwa ziara rasmi ya siku mbili. Ubalozi wa Urusi nchini Uganda ulituma ujumbe wa Twitter kuwa ziara hiyo imepangwa kuanza Julai 25, yaani Jumatatu ya wiki hii. Nabusayi alisema akiwa Uganda, Lavrov atafanya mazungumzo na Rais Museveni na ujumbe wa serikali. Lavrov pia ameratibiwa kuzuru Misri, Ethiopia na Jamhuri ya Kongo. Ziara ya Afrika inakuja kabla ya mkutano wa pili wa kilele kati ya Urusi na Afrika uliopangwa kufanyika nchini Ethiopia mwezi Oktoba hadi Novemba 2022. Mkutano wa kwanza ulifanyika Oktoba 2019. Urusi na Ukraine zilitia saini mkataba uliosubiriwa kwa muda mrefu siku ya Ijumaa wa kuhamisha kwa usalama nafaka, vyakula na mbolea za Kiukraine kwenye masoko ya kimataifa chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa. Mpango wa nafaka wa Bahari Nyeusi uliotiwa saini mtawaliwa na Turkey chini ya ufadhili wa Umoja wa Mataifa utaruhusu kiasi kikubwa cha mauzo ya chakula cha kibiashara na mbolea kutoka bandari tatu muhimu za Bahari Nyeusi, Odessa, Chernomorsk na Yuzhny, Umoja wa Mataifa ulisema katika taarifa kwenye tovuti yake. Sherehe hizo pia zilihudhuriwa na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, ambaye alijitolea kuwezesha matokeo thabiti kutokana na duru za mazungumzo ambayo nchi yake iliandaa kwa Urusi na Ukraine katika kipindi cha miezi miwili iliyopita. Ukraine ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa mauzo ya nafaka duniani, ikisambaza zaidi ya tani milioni 45 kila mwaka kwenye soko la kimataifa, kulingana na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO. Maafisa wa Urusi waliiambia Ankara kwamba Urusi haina uhusiano wowote na mashambulizi kwenye bandari kuu ya Odessa ya Bahari Nyeusi ya Ukraine. Waziri wa Ulinzi wa Uturuki Hulusi Akar alisema Jumamosi. Kwa siku ya Jumapili, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kuharibu meli ya kivita ya Ukraine na ghala la makombora la Marekani katika bandari ya Odessa. Jumapili, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza uharibifu wa meli hiyo ya kivita ya Ukraine na hifadhi ya makombora ya Marekani yenye uwezo wa kupambana na meli aina ya Harpoon katika bandari ya Odessa kwa makombora. Wizara ya Ulinzi ilisema katika taarifa yake Jumapili kwamba makombora ya hali ya juu ya baharini ya masafa marefu yaliharibu meli ya kivita ya Ukraine katika bonde la bandari ya Odessa na ghala la makombora ya Harpoon ya kuzuia meli yaliyotolewa na Marekani. Kwa kuongezea, Wizara ya Ulinzi ilitangaza kwamba vifaa vya ukarabati wa meli na kituo cha kisasa cha jeshi la wanamaji la Ukraine vilipigwa makombora kwa shabaha na kuteketezwa. Wizara hiyo iliongeza kuwa ikiwa ni sehemu ya operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, vikosi vya Urusi viliweza kulenga ndege za jeshi la wanahewa la Ukraine lililokuwa kwenye uwanja wa ndege wa kijeshi wa Kanatovo ulioko katika mkoa wa Kirovograd kwa kutumia silaha za hali ya juu za majini na angani. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Asante.